Gachagua amelaumu viongozi kutoka jamii nyingine kwa migawanyiko ya kisiasa inayochipuka katika eneo la Mlima Kenya. Gachagua amekariri kuna kundi la watu ambalo halipendezwi na umoja wa jamii ya Mlima Kenya na hivyo linachochea uhasama baina ya viongozi wa jamii hiyo, akiitaka jamii hiyo kutotingisika. Akifika hapa kumpa buriani Mwalimu Julius Kano Ndumi, mwalimu mstaafu wa shule ya upili ya uvulana ya Kianyaga na ambaye hadi kufa kwake alikuwa mwanakamati wa bodi ya mamlaka ya kitaifa ya unyunyiziaji, naibu rais hakusita kuongelea tofauti za kisiasa zinazodhihirika baina ya viongozi wa Mlima Kenya, akionya jamii hiyo dhidi ya kuvuruga amani na umoja wao wa muda mrefu ambao umekuwa nguzo ya kupigiwa mfano na jamii nyingine nchini.
I made a decision as a senior most leader in this region to unite everybody, irrespective of where you voted. And that is a unity of purpose for this region. I, Rigathi Gachagua, will never fight my brother or my sister. We have learned our lessons of division.
Gachagua aidha amesema masaibu anayopitia jamii ya Mlima Kenya yamechochewa na viongozi wa jamii nyingine ambao wanatumia kila mbinu kuvuruga amani ya jamii hiyo, kuwagawanya kisiasa na kuwafanya kuwa dhaifu katika kupigania maslahi yao.
Other regions are not fighting. People want this region to fight. Ndio tupotee hapo katikati. But why I'm happy today is that the ordinary person from Mount Kenya is united. Lakini tangu zamani, this region of ours has a history of traitors and betrayals.
Eneo la Mlima Kenya limeshuhudia mawimbi makali ya kisiasa. Hivi majuzi kundi moja likiandaa mkutano wa Limuru 3 ambao baadhi ya viongozi wa eneo hili wamekashifu vikali. Aidha, atiati bado inazingira nafasi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwenye siasa za eneo hilo, baadhi ya viongozi wakimtambua kama kigogo wa siasa na msemaji wa jamii hiyo, kundi lingine likiunga mkono naibu rais Rigathi Gachagua.
Tuache mambo mingi, siasa mingi ya kutafuta viti. Hii viti inapeanwa na Mungu. Ngoja wakati wako, Mungu atakupatia ile amekupangia. It's God who gives leadership. Hapana sumbuka sana, hapana lala. Sasa tuko 2024. Wengine ati wanapanga 2032. Nani anajua kama utakuwa uhai? Yeah, I mean, surely good people, let's work for the people. We have just come from an election. Si tumetoka uchaguzi juzi? Sasa hii maneno ati nani atakuwa hii, sijui nani, sijui tupange nini. Sasa what is all that?
Tende Anyula, Look Up TV.